Ili tujenge hapa zile mita 6 anazoziongelea injinia, mkutano mkuu wa mtaa, si mtaa wenu?
Ndio. Ndio.
Sasa mtachagua kuamua kwamba mhame au mpate athari. Kipi kinachotaka? Kwamba hawa waliojenga kwenye mikondo ya maji kwanza wabomoe kabla sisi hatujakuja kufanyaje kubomoa. Sisi mnatuelewa? Kwa hiyo hatuwezi kubomoa hatuwezi kuombana kutekeleza sheria. Kwa hata mkiongea kwa sauti kubwa kiasi gani hatutafanya. Isipokuwa tutakachofanya sasa hivi ni kuzuia yale maji kule juu yasilete athari, lakini waliojenga kwenye mikondo au mapito ya maji wabomoe kwanza wenyewe. Sisi tutaangalia sasa nini tukifanya. Huko ile line mnakokufanya, mnakokusema kuna system inapeleka mpaka wapi? Mwisho. Sasa hapa kuna tatizo hilo. Sasa kabla sisi hatujatumia nguvu kwenye mkutano wa mtaa, si nyinyi mna mamlaka fulani na fulani na fulani wabomoe, mnawapa notice. Alafu wasipofanya ndio tunakuja sasa kukazia nini?
Tuna muda wao.
Nguvu. Sio mnanielewa? Sio mkuu wa wilaya anakuja hapa mnaongea sana mtu wenyewe huko unasema endelea kujenga.
Na wale
Hatutaki kudanganyana, tunataka kuambiana ukweli.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tu mimi leo nitaitisha mkutano wa wananchi. Kwa kweli hili swala limeshakuwa ni swala ambalo
kwani ninyi mainjinia mko wapi na mipango miji?
Kisha kesho.
Mbona rahisi sana hii.
Kwa mipango miji njoo. Uweze kupata sasa unaitisha mkutano wa nini sasa?
Ndio sheria yenyewe. Yaani unajua tusidanganyane kwa kweli hapa kwa kuelezana.
Sasa kama ni hivyo unaitisha mkutano wa nini?
Ndio sheria hiyo. Mita 6 hatuwezi kuipata. Hii ni eneo ambalo sio
Kwa nini?
Kitomali, wewe mkutano unaotaka ni wa nini?
surveyed. Sawa. Mtuainishie kwamba kuna sehemu gani kidogo tunaweza tukapanua, lakini mita 6 hatuwezi kuipata.
Kama mita 6 hamwezi kupata mzee, hilo unalosema tutawasaidiaje?
Tusidanganyane. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa
Labda tuangalie alternative ya kuweza kusaidiana.
Ipi sasa?
hakuna.
Lete wewe hiyo alternative.
Labda wewe ujiuzuru tuweke mwingine ambaye anaweza.
Sisi tuko tayari. Labda hiyo.
Ndio hiyo, hakuna nyingine.
Kwa mita 6 kwa kweli mimi sitaki kusema uongo. Hiyo hatutaka tuipate hapa mtaani.
Sasa basi mimi nadhani mimi napoteza muda humu.
Basi endeleeni kuacha hiyo mita moja moja hiyo hiyo.
Sasa kwa nini unatusemesha kumbe uwezi?
Endeleeni kuacha mita moja moja, maji yaendelee kuja ndani.
Sawa bana. Uende Burka.
Mfereji upelekwe Burka mheshimiwa.
Yaani hata kama ni kuchangia sisi wenyewe tutachangia.
Mnamfahamu huyo mmemwambia?
Tunamfahamu.
Tunamfahamu mheshimiwa
Nani? Nani?
Alishakuja
alikuja huyu
Nani?
na tumetembea naye kule kote.
mkuu wa wilaya.
Ehe.
Tunamtambua mheshimiwa, alishakuja tukatembea naye mtaa mzima huyu. Na akatuambia TANROADS atatusaidia.
Alikuja na nani? Alikuja na nani?
Alikuja na kabineti yake yote, mkutano ulikuwa mkubwa wa kijiji. Au uongo mheshimiwa?
Mpigeni makofi basi.
Bado hatujapona, tunateseka, tunakufa.
Ninyi hebu
Mimi niliwahi kuja au sijawahi?
Wewe mbona tulishakuona mara nyingi? Na mwaka jana tulikuwa na mkuu wa wilaya, si ndio?
Mara nyingi, mara moja tu, sio mara nyingi.
Sasa hata kwenye vikao vingine mheshimiwa sina kuona.
Kweli, kweli.
Sasa
Unamfahamu huyo?
hata wewe pia. Mheshimiwa, kwa nini sikujue?
Sikilizeni.
Ndio.
Ngoja niwaambie kitu, sawa? Tatizo kubwa kipindi hiki cha mvua hakuna ujenzi unaoweza kuendelea.
Hilo ni sawa.
Umeelewa? Yaani tatizo kubwa hakuna ujenzi.
Unaendelea.
Ukiweka simenti inaondoka na maji. Ndio tatizo.
Ni kweli.
Lakini TANROADS watakuja kujenga, kuna box culvert kama maeneo mawili. Kwa haya maji yatapungua, sawa? Yata pale Mzambarauni na Sarajevo Street. Sawa? Na tukisema tupeleke Burka, Burka hakuna wananchi.
Lakini kuna mto mkubwa kama Ngaremara hivi. Kuna mto mkubwa.
Kwa hiyo cha msingi wakipunguza kwa kule maji hayatakuwa mengi. Sawa? Na mtu wa tano, Sunday job.
Labda karavati lipasuliwe.
Lakini mheshimiwa, unaona solution ni kupunguza maji au ni kuondoa kero ya maji kabisa?
Huwezi kuondoa kwa sababu hii ni ile mikondo ya asili. Sawa? Umeelewa? Hapo hujaelewa?
Lakini mheshimiwa, ukumbuke mimi hapa nimezaliwa so mvamiaji na miaka 40 mpaka leo. Hapa Olamuriaki hapakuwa na mafuriko.
Una miaka yako 40 ya kwako.
Na miaka 40 mheshimiwa.
Sawa.
Nikikwambia kuanzia nimezaliwa Olamuriaki haikuwa na mafuriko. Tulikuwa tunapata maji ya kwenye mabati tu.
Ndio.
Hapakuwa na mafuriko kiasi hiki.
Sikiliza sasa, ndio maana tukasema yale yanayotoka Mzambarauni, sawa?
Ndio.
Yasije huku. Yaani yote kuna mikondo kule kwingine. Sawa? Na yale ya Lirai yagawanye, mengine yaende kule Mzambarauni, mengine ndio yaje huku. Sawa? Na hakuna namna ya kusema eti haya maji yasije huku. Huku ni tambarare. Yaani sasa leo unasema maji turudishe mlima nani, mlima Meru. Inawezekana?
Na mlima Meru haiwezekani.
Kwa cha msingi ni kuyapunguza ili kupunguza athari kwenye manyumba ya watu, lakini maji yaendelee kupita. Sawa? Mtu wa tano hebu njoo.
Nitamuuliza swali tulia. Wewe tulia.
Ni kweli tumeshawahi kwenda na wananchi mara ngapi?
Niko kuongea naye ndio.
Nasikia wewe mnamfahamu? Kwenye ile kabineti yangu hakuwepo siku hiyo.
Mimi namkumbuka yule mwingine.
Malisa njoo hapa.
Na mwaka jana alikuja yule mdada yule.
Yule injinia yule.
Wakata.
Wakata tukwenda Mama Pendo. Hatukuandamana wa mama kwa ajili ya maji hapa.
Mtendaji huyu huyu hapa.
Sio huyu. Mwanaume alikuwa anaitwa nani? Hatukuvunja.
Alikuwa anaitwa Sanai.
Ndio tukashangaa tukaja tukawekewa tena hili hapa. Penye kweli tu tuongee jamani.
Kwa mkavunja ipi? Ukuta upi?
Mheshimiwa, yani hapo kilichofanyika kabla hajatengeneza kujengea hiyo nani alikuwa anataka kublock.
Huu ukuta huu sisi tulishangaa uje kujengwaje huu.
Yaani alazimisha yale maji yapande yaje kwa huko. Sasa pale akaleta athari. Mimi nilimzuia.
Ila
Sawa? Sasa siwezi kujua nani aliyemuidhinishia huko kuja kujenga. Baadaye tukaja tukavunja mimi na wananchi.
Kujenga pale.
Kwanza alinishtaki yule mama mwenyewe nyumba. Kaja na wananchi tukavunja. Baada ya hapo ndo akatafuta engineer mwingine ndo akaja kumdesignia pale kunyanyua kuacha hilo gap hapo katikati la kupitisha nini hayo maji. Engineer wa jiji.
Alipata wapi kibali cha ujenzi?
Sasa si mimi najua ni
Polisi. Alipatia wapi kibali hicho?
Hana kibali chochote.
Hana kibali.
akiitwa ndo ataweza kusema kwamba ana kibali au hana kibali.
Mtafuteni, sawa? Mzee wa mipango miji uko wapi?
Niko.
Eh? Si unaona? Sasa hii kata ni moja mzee.
Tena Piana akasema amejenga vibaya sana.
Tuna kata 20 na ngapi? 25.
Sawa sawa.
Pangana na watu wako mkapite kwenye vyanzo vyote hivi nani mikondo yote ya maji.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sisi tunachofanya leo ni hapa tu. Hatuwezi kwenda si kata zote 25.
Sawa. Sawa.
Watu wote ambao wameenda kinyume na utaratibu, fuata utaratibu, watoe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mtu kama huyo amejenga pale, unajua kesho anachotaka kujenga?
Sijui.
Hey.
Sasa hana kibali.
Kwa hiyo kama hana kibali, mpeni notice muda gani abomoe mwenyewe, mkibomoa atalipa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Msiogope. Vinginevyo hao wananchi wataendelea kuteseka huko. Sawa?
Sawa.
Ngoja tuone humu.